Naam, mtazamaji, nipo na Mama Miraji ambaye yeye atakwenda kutueleza mazingira halisi ya mtoto wake ambaye mikono, vidole vyake, vidole vya mtoto vimeungana hivi kiasi kwamba hawezi kuandika na hawezi kushika kitu. Hakika hujafa hujaumbika. Ninaye Mama Miraji. Habari yako Mama Miraji?
Salama.
Unaitwa nani mama Miraji?
Naitwa Fatuma.
Fatuma.
Fatuma Mshama Maloi.
Na hebu tueleze mtoto huyu namna ya uzaliwaji wake mpaka alivyo hivi sasa na changamoto ambazo anazipitia.
Mtoto huyu Mtoto huyu nimemzaa 2017 katika hospitali ya Mkuranga. Madaktari wakaniambia mtoto akishafikisha miezi 6 ambayo uje hapa tukupe rufaa ya kumpeleka mtoto hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo ilipofika miezi 6 nikaenda kuchukua karatasi kumpeleka Muhimbili. Basi Muhimbili wamenipiga danadana kuonana na dokta, siku naonana na dokta akaniambia nenda kwenye vipimo, nenda jengo la Jakaya kampime mtoto presha ya moyo, afu uende kwenye x-ray ya mikono na miguu. Kwa hiyo nikaenda kwenye x-ray ya mikono na miguu nikaambiwa 62,000, kiangana na nauli shilingi 5,000, nikashindwa, nikarudi zangu. Nikakutana na dokta njiani akaniambia nenda kamkatia bima matibabu. Nikaenda kwa jengo la bima, mtoto alikuwa hana cheti, nikafuatilia cheti, kurudi kwenye jengo la matibabu bima akaniambia 384,000. Nikasema hiyo 384,000 naipata wapi ambao bima ya mtoto na mama? Nikasema ngoja kwa nianze kuomba misaada kwa watu. Nimehangaika sana huku na kule huku na kule kutokana na kipato changu ni kidogo na watoto wanne wa form 1 wa darasa la 5. Mazingira yangu ni kuuza mboga kwa siku faida shilingi 5,000 inanishinda. Mtoto asubuhi anaenda shule, mwingine anapata 3,000 nauli, mwingine 2,000. Umeona, ikanishinda. Nikasema ngoja kwa niende kwa wakubwa wenzangu niombe msaada, nibadi mwanangu afanyiwe matibabu. Sasa ndio hivyo, katika kuhangaika hangaika ndo nikakutana wakubwa kama nyinyi leo hapa. Naomba msaada kwa wote wanaonisikiliza, wakubwa wa mbele, naomba msaada wenu sababu hali hazilingani. Kuna waliokuwa juu yangu, kuna wengine wako chini yangu, kwa hiyo hali zimetofautiana. Kwa hiyo wenye moyo wa imani naomba wanisaidie kwa kweli. Huyu mtoto miaka huu wa 7 ilibidi aanze darasa kwanza, lakini hawezi chochote, kianza mikono inamuuma, inajaa usawa moto, mwanalia usiku. Umeona, tunaenda mahospitali tunapata tu dawa za kutuliza maumivu, kila mmoja anataja bei yake. Daktari ukimkamata huyu milioni 1, huyu milioni 2, basi Za upasuaji.
Za upasuaji.
Umeona, kwa hiyo hizo hela kila mmoja na gharama zake, na nishindwa mpaka daktari Muhimbili kaniambia, dada, ukisema huyu uende moja kwa moja tu Muhimbili, bora unikatie bima 384,000. Sasa mimi naipata wapi hiyo hela? Kula kwangu shida, mazingira ndio kama unavyoyaona, nyumba udongo, maji ikianza najaa huko, nakwambia mimi maji tunakimbia, tunakimbilia kwa watu wenye nyumba za tofali, yakipungua ndo tunarudi. Kwa hiyo maisha yangu ni magumu kiwastani.
Kwa sasa unajishughulisha na nini pengine cha kuweza kujikimu wewe na mtoto wako?
Najishughulisha biashara mboga mboga.
Mume unaye?
Sina mume. Baba ndo mimi, mama ndo mimi. Wana baba yake ndo kamkataa kwa sababu yani ile ulemavu wa mikono ndo kamkimbia kabisa, akasema hilo janga lako, si katika familia yetu hatuna majanga ya ulemavu. Kwa ulemavu na Yesu amilisi huko kikeni kwenu.
Ndio taarifa zake. Hakika wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, ndio ambayo yanajionyesha hapa. Hujafa hujaumbika, kauli ambazo zimekuwa zikitajwa sana na wahenga zikiashiria hali fulani hivi ya kuleta simanzi, lakini pia yale ambayo ya kustaajabisha na ambayo ni nadra kuonekana. Bado niko na mama wa Miraji. Mama wa Miraji, unaishiishije hapa na majirani zako?
Naishi vizuri tu majirani zangu, endapo nikipata shida ndogo ndogo kama hivi nilihangaikaga Muhimbili huko, naenda narudi, nikikwama nauli wananisaidia majirani, mpaka wengine wakaniambia nenda kwa Kaniki huko labda atakusaidia, ninaenda na yeye ndio hivyo hivyo, hali hazifanani.
Kaniki ni nani?
Kaniki ni mbaba tu ambaye ni mtu tu binadamu kama kawaida tu, yani ni mbaba tu.
Anaamua kusaidia jamii.
Kusaidia saidia jamii.
Okay. Labda pengine eneo hili ambalo wanasema kwamba mazingira yake si mazuri, hayaendani, ni nyumbani kwako hapa?
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Ilikuwaje ukapapata hapa?
Hapa ni biashara zangu hizo za mboga mboga, enzi za nyuma tofauti na sasa hivi. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaona aibu kuuza mboga. Kwa hiyo sisi ambao tuliojitoa kukosa kuona aibu kidogo tulikuwa tunauzauza. Mpaka sasa hivi watu tena washafunguka, kila mmoja waha akitoka huko kuja hapa ndio biashara hiyo. Kidogo sasa hivi imekuwa na ugumu gumu mpaka mazingira yamekuwa magumu, lakini kipindi hiko kidogo biashara ilikuwa mzuri mzuri. Mpaka ndo nikajibana bana nikanunua.
Mambo yalikuwa kama nayo mambo yalikuwa naendaenda angalau. Sasa hivi hapa naona kama kuna migomba ya ndizi, naona pia vile vile kuna mpunga hapa kidogo, takriban kieneo cha kama mita 1-2 hivi ambacho umepanda mpunga. Kwa kiasi gani mpunga huu unaweza kukunufaisha na ni mara ya ngapi hii unalima mpunga?
Hapo nikipata hata debe alijai, ndio hivyo tu kuhangaika na roho, ili mradi tu watoto hata waseme nimekula ubwabwa mpya leo.
Yeye mwenyewe kijana Miraji, unamzungumziaje hali yake, labda inampa upweke kwa kiasi gani?
Sana inanitia simanzi. Yaani inanitia simanzi. Tukafika siku tuliendaga Muhimbili huko, tulikosa hata nauli ya kurudi. Nikamwambia mwanangu huwa kama omba omba tuombe nauli, onesha hiyo mikono. Basi mwanangu amesimama hivi huko analia, mama, nitafanyia kwa mimi operation, mbona jua kali? Naambia mwanangu omba nauli tuondoke. Muhimbili hapa hatuna ndugu, tutalala wapi? Basi tukae tukakaa, yakapita pita magari, mbaba mmoja mwenye moyo wa imani akatupia shilingi 4,000 kwenye mikono yake, nikamwambia tuondoke, tukachukua gari tuondoke. Tukaondoka huyo, tukarudi zetu Chanika.
Mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Bado niko na mama Miraji ambaye anatupitisha katika changamoto ambazo zinamkabili yeye na mtoto wake ambaye hawezi kuandika kutokana na vidole vyake kuungana. Hali hii kidogo inatia ugumu wa mzazi mwenyewe kumpeleka mtoto shuleni. Hebu tueleze gharama za hospitali, danadana za hapa na pale katika kuhakikisha kama mtoto anafanyiwa upasuaji na vitu kama hivyo, umefanya hatua gani nyinginezo?
Hatua nyinginezo baada ya hospitali kunipiga danadana nyingi, kuniambia mara milioni 1, mara milioni 2. Sasa kuna mtu kanipeleka kwa dokta ambaye ni dokta Temeke. Ananiambia mimi nitakusaidia huyo mtoto kwa sababu namuonea huruma sana. Mbona danadana zimekuwa nyingi? Kwa mimi nitakusaidia, umeona? Wewe tafuta 500,000 tu, mimi nitamfanyaje mtoto wako? Nitamfanyia operation katika hospitali yangu. Nikamwambia sawa. Sasa 500,000 yenyewe dada kakaangu mimi sasa hivi hapa sina. Ngoja nijaribu kuomba kwa watu. Ndio hivyo nahangaika kutafuta hiyo 500,000, wote ataitokea mwenye moyo wa imani anisaidia 500,000, nikamfanyia mtoto operation.
Unaiomba nini jamii sasa ambayo inakutazama kupitia Kimeza Production?
Ndio naiomba jamii mwenye moyo wa imani anipatie hiyo hela nikamfanyia mwanangu operation. Na pili, mazingira ndo kama yanavyoonekana haya, mazingira ni magumu sana. Umeona, maisha yangu kama ninavyosema, faida yangu ya mboga 5,000 kila mwaka, afadhali ya jana, afadhali ya mwaka juzi, afadhali ya mwaka jana, kila siku maisha ndo yale. Kibanda hiki sijui kama mwaka huu kitahimili au kitanidondokea, maisha ndo hayo, watoto wengi, sina mlezi, mlezi ndo mimi. Kwa nilikuwa naomba jamii mwenye moyo wa imani anayeona mazingira ya huyu mama na mtoto wake alizishi, basi anipatie hata msaada wa chumba hata kimoja tu nijakae na watoto wangu, inadi tuishi, maisha mengine yaendelee.
Umesema eneo nalo, kwa maana hiyo unahitaji sasa upatiwe sehemu nyingine uhame kutokana na eneo hili kujaa maji labda.
Na eneo nalo.
Okay. Una watoto wangapi ukiachilia Bwana Miraji?
Na watoto watatu, huyu wanne.
Na wao wapo katika hali gani pengine?
Hao kwa sababu hawana ulemavu, wanasoma kutokana na jinsi mwenyewe ndio hivyo, nikiwa kama hivyo, huyo akashaenda shule, mwingine kashaenda shule, huyu mwingine bado mdogo sana, hao wengine wanasoma hivyo hivyo kishida shida, sio kama wanavyosoma wenzie.
Katika swala la elimu kuna wanasema kuna zile K3, kuandika, kusoma, kuhesabu. Hatua ya kuandika imegoma, lakini je, umejaribu kwa namna yote kumsaidia kumwendeleza katika swala zima la pengine kusoma na kuhesabu? Pengine labda ndugu zake, kaka zake wanamsaidia kwa namna gani?
Wanamsaidia saidia hivyo, wanamwambia umeiona ai, nimeiona, umeiona a, hii ndio, anaangalia tu kwa macho.
Na yeye mwenyewe anaelewa.
Anajua kwamba hii moja, hii mbili, hii tatu.
Naam, ndivyo hali ilivyo. Kijana Miraji, ulemavu wa vidole vyake ambavyo vinaungana na vinahitaji sasa kufanyia operation vinakwamisha msingi mama wa kupata elimu.
Wewe kama Mtanzania, jamii, kiongozi na serikali kwa ujumla, unaweza kutazama kwa namna gani unaweza kumsaidia kijana Miraji walau afanyie upasuaji ili aweze kuendelea na maisha mengine kama ilivyo kwa watoto wengine. Na kwenda kuzungumza na Miraji, tuone ABC, kupata ABC ya yeye mwenyewe anajisikiaje, labda anapocheza na watoto wenzake hali inakuwaje. Yote kwa yote, endelea kukaa nasi hapa Dunia Njia ya Kimeza Production. Miraji, mambo? Unaitwa Miraji nani?
Miraji Saidi.
Miraji Saidi. Oh. Mtu akiandika jina lako unaweza kusoma? Unaweza kusoma A, E, I, O, U? Kuhesabu 1 mpaka 10, 20?
Nahesabu hadi 10.
Hebu hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Na kuendelea.
11, 12, 14, 10.
Asante sana. Nani anakufundisha wewe kuhesabu na kusoma?
Kaka.
Kaka yuko wapi?
Wa shule.
Shuleni. Wanakuambiaje? Labda wakija huwezi kuandika, lakini wanakuelekezaje? Labda kwa fikra za kawaida unajua A inavyokaa au moja inavyokaa mpaka 10 unazijua, lakini kuandika ndo huwezi. Unamwambiaje Mama Samia, kipenzi cha Watanzania na kipenzi cha watoto?
Anisaidie vidole vyangu.
Vikafanyiwe nini?
Operesheni.
Operesheni. Ukishafanyiwa operesheni
Nienda shule.
uende shuleni. Unapenda shule? Watoto wenzako wanasemaje kuhusiana na hali ambayo unayo hivi sasa unayoipitia?
Hawasemi kitu.
Na waseme kitu. Bwana Miraji akizungumza nasi akiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan muangalie kwa jicho la pekee mtoto huyu ili aweze kufanyia upasuaji ambao utamwezesha kuanza masomo, lakini pia kufanya shughuli nyinginezo ambazo watoto na hata anapokuwa zitakazoweza kumsaidia katika shughuli za hapa na pale. Naam, tumezungumza na mama na mtoto. Tumeona mazingira halisi ya nyumbani hapa wanapoishi. Mama huyu mwenye watoto watatu, lakini mmoja ni huyu Bwana Miraji ambaye ana tatizo la ulemavu wa mikono. Mikono yake imeungana, inahitaji upasuaji ili aweze kuendelea na maisha mengine, lakini pia hata miguu yake ukiitazama inahitaji utabibu, masuala mazima ya kidaktari ili aweze kuendelea na maisha yake mengine ikiwemo masomo, vitu ambavyo ni haki yake ya msingi kama mtoto. Tutakwenda kuzungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Zogohale Bi Amina Lugongo. Tuone yeye ni hatua gani ambazo wameshazifuata tangu ambapo Mama Miraji na Miraji walipohamia katika eneo hili, hawa wakiwa kama ni wakazi wa mtaa huu.
Tumelipokea hili changamoto la huyu mtoto Miraji kwenye mtaa wetu, na tukaandika barua kwenda ustawi wa jamii kata, na kata waliandika barua kwa ajili ya kwenda wilaya kwenda kuomba msaada juu ya huyu mtoto. Ukweli ni changamoto na mzunguko ni mkubwa. Katika mzunguko huu huyu mama maisha yake anayoishi hapa ni magumu sana, inatakiwa apate msaada zaidi kuliko kuzunguka. Kwa hiyo naomba kama serikali, sisi kama serikali tunaomba wadau mbalimbali kwa ajili ya huyu mtoto afanyiwe operation ili aanze shule, kwa sababu hapo alipo ana miaka 7 hajaenda shule mpaka dakika hii, kwa sababu mikono hiyo hawezi kushika peni wala kalamu ya aina yoyote kutokana na hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunaomba misaada kutoka sehemu mbalimbali, iwe wadau, serikali, wamsaidie huyu mtoto apate huduma ili aanze shule, sababu sio vidole vya mikononi tu, pamoja na miguuni pia vidole vyake havipo sawa. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie juu ya hili changamoto yetu katika mtaa wetu wa Zogohali. Tunaomba afanikishe huyu mtoto ili aende shule.
Asante sana. Akiwa anaonekana ameshika tama, hali ya kama kukata tamaa hivi.
Hii inaonyesha na kwa namna gani mtoto huyu yupo katika hali ya simanzi na kuhitaji msaada kutoka kwako wewe mtazamaji ambao unafuatilia Kimeza Production. Mtoto huyu amesema mengi, mama ameeleza mengi, viongozi wa serikali ya mtaa, mjumbe Lugongo amesema mengi. Mmeyasikia, na yote haya yanahitaji sapoti kutoka kwako, sapoti kutoka kwa serikali. Kutoka hapa katika eneo hili la Zogohale, Zingiziwa, jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Ahmad Nandonde.